Siku chache zilizopita mtumishi wa Mungu Dr. Ipyana aliachilia ile video ya wimbo wake ambao unaitwa KamaSiMkonoWako, na ni nyimbo ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye platform zote ambazo zinadili na music, kuanzia kwenye zile platform za digital na kwingineko kote. Sasa baada ya watazamaji kutazama wimbo huu, kusikiliza wimbo huu vizuri sana, wimbo huu actually umekuwa na anointing kubwa sana. Wimbo huu una upako mwingi sana usiokuwa kawaida. Kuna mtu mmoja amemtumia Dokta ujumbe ambao nikasema no, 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 huu ngoja ni share na wasikilizaji wangu wa Gospel Extra Vibes. Akamwambia Dokta, a Thanksgiving song. Huu wimbo daktari, kuna kitu umenikumbusha. Kuna wakati nilitengwa na baba yangu, akasema mimi sio mtoto wake. I felt like dunia ipasuke niingie ndani, na nilikuwa tayari kabisa kutaka kujiua, lakini nilikumbuka kitu kimoja, Mungu ni baba kwa watu wasiokuwa na baba. Akaweka hashtag na kuandika, kama si mkono wake ningekuwa nishasahaulika kitambo sana. Ni mkono wa Mungu, na tuzidi kumwimbia huyu Bwana. Dr. Neema Tele kutoka Kenya. Ushuhuda huu ni mkubwa sana, nikasema nitashare na watu wa Gospel Extra Vibes. Ona hizi nyimbo ambazo watumishi wa Mungu wanaimba, zina impact kubwa sana kwenye maisha ya watu. Kuna muda, kuna mazingira tunapita, lakini ukweli ni kwamba kama si mkono wa Bwana tusingetoboa. Mungu akubariki sana Dokta kwa ajili ya wimbo huu wenye ujumbe mkubwa sana, wimbo ambao ukiusikiliza unajisikia kumshukuru sana Mungu. Na kama bado hujasubscribe kwenye akaunti yetu, basi bonyeza alama ya kusubscribe hapo chini na utakuwa member au mwanachama kabisa wa Gospel Extra Vibes.